Na Mtume sala salam amesema ndoa lazima zitangazwe, alinu nikah walau biduf, ijulikane, kwa sababu kesho utaonekana mjamzito, watu hawajui uliolewa na nani. Kuna mwanamke aliolewa kisirisiri hivyo, siku moja amekuja kuposwa na mtu mwingine, tena anakuja kuposwa kupitia kwa mume wake, sema kuna mwanamke fulani namuona, unaonaje kama unaweza kuniintroduce kwa familia yake, nataka kumuoa. Na yule ambaye anaambiwa amtafutie ni mume wake. Kwa sababu ya nini? Alioa kisirisiri. Kesho utasema nini? Lakini sababu zinazopelekea watu kuoana sirisiri ni nini? Kwanza, dada zetu. Dada zetu anasema mimi mume wangu kama ataoa mke wa pili afadhali nipewe talaka. Na wanajijua, na wengine wanasikiza saa hizi na wanatizama. Kwa nini uitishe talaka? Kwa sababu mume wako anaoa. Na wanaume wengine, kwa sababu tumewafanya wanawake waogope waume kwa wake wa pili, kwa sababu tunaitumia kama ni kiboko. Wewe najua kiboko chako ni nini, wewe takuletea mwingine hapa, chuma kingine hapa. Sasa tumefanya iwe ni msiba. Ndio inabidi sasa tuingie katika ndoa za siri. Kwa hivyo turudini, tujeni Family Resource Center, watu wafundishwe namna ya kuoa mke wa pili, na wanawake wa Kiislamu pia mkubalie waume waoe ikiwa wanatimiza yale masharti, ndio waache kwenda kufanya nikaha za siri, zinaleta matatizo mengi. Ukija kufa ndio watu wanajitokeza, hata mimi ni mke wake, hatukujui ulikuwa, inaleta matatizo mengi sana.
Sahihi.